Na maafisa watano wa polisi waliokuwa katika kikosi kimoja na afisa wa polisi wa zamani wa Pangani Ahmed Rashid, ambaye kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya vijana wawili katika eneo la Eastleigh, Nairobi mwaka wa 2017, hii leo wametoa ushahidi wao. Katika ushahidi wao mahakamani, maafisa hao walisema kwamba hawakushuhudia Rashid akiwapiga risasi au kuwaua vijana hao wawili. Upande wa mashtaka umepanga kuwaleta mashahidi 50 kwa jumla na wengine 40 wakitarajiwa kuendelea kutoa ushahidi katika kesi hii yenye umaarufu mkubwa na itakayokuwa ikiendelea hapo kesho. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na taarifa hiyo kwa kina.
Wakifika mahakamani mbele ya hakimu Diana Kavedza Jumatatu asubuhi, maafisa hawa watano, Inspector Abdulrahman Ndegwa, Owen Okech Ausi, Koplo Gideon Kibet Ruto, Constable Robert Rono na Wilfred Omboga walitoa ushahidi wao katika kesi hii inayomkumba afisa wa zamani wa Pangani Ahmed Rashid.
Kindly.
Wilfred Omboga alieleza kwamba alikuwa kazini tarehe 30 Machi mwaka 2017 kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi, na kwamba siku iliyofuata saa 8 mchana alipokea simu kimjulisha kwamba majambazi wawili walikuwa wameuawa katika eneo la Eastleigh. Omboga aliiambia mahakama kwamba alikuwa na silaha aina ya bunduki ya AK47 na pia bastola, na kuwa alipiga risasi 4 angani kutawanya umati wa watu, na kuwa baada ya wao kuondoka aliona miili ya vijana wawili walioaminika kuwa wanachama wa genge la majambazi kwa jina Gaza wakiwa wamefariki dunia.
From a distance I could see also our commander Rashid.
From a distance, but you were able to see him clearly at a distance.
Yeah. Yeah, at a distance around. Yeah.
Did you notice how he was dressed?
I can only recognize the top, The red t-shirt.
The top. But you just saw him from a distance.
Yes.
Yes. And what has happened while there at the scene?
At the scene, I saw one body was lying on the ground.
Only one body.
Yeah, I only saw one body.
Did you see the incident that resulted into the people being shot?
I did not see.
You were not present.
I wasn't present.
Kwa upande mwingine, Koplo Gideon Kibet Ruto alisema hakuwa kazini wakati wa tukio hilo na kuwa alipata kujua yaliyotokea kupitia mitandao ya kijamii kwamba majambazi wawili walipigwa risasi na kuuawa. Upande wa mashtaka umetayarisha mashahidi 50 katika kesi hii na tayari 10 wametoa ushahidi. Kesi hii inatarajiwa kuendelea hapo kesho. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.